Yes bana, katika mitandao ya kijamii pamoja na vyombo mbalimbali vya habari, swala ambalo kwa sasa linaimbwa ni swala la katiba mpya, na swala hilo linaongozwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema chini ya mwenyekiti wake Freeman Aikaeli Mbowe, ambaye anasema kwa mwaka huu wanachotamani ni kuhakikisha kwamba wanapata katiba mpya. Bana, swala hilo la katiba limejibiwa vizuri sana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku ya juzi, mama yetu Samia Suluhu Hassan, wakati anaongea na wahariri wa vyombo vya habari na kusema kwamba kwa sasa anachopambana ni kuhakikisha kwamba anaisimamisha nchi ya Tanzania, na ndiko ambako atakuja kwa pamoja kuhakikisha wanajadili swala la katiba mpya. Lakini bado kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kupitia mitandao ya kijamii hasa mtandao wa Twitter wamekuwa wakisisitiza swala hilo. Lakini kwa upande wa Zitto Zuberi Kabwe kuna ujumbe ambao ameweza kuandika katika ukurasa wake mama wa Twitter, na ujumbe huu inaonekana ni moja kwa moja kabisa kwa wale ambao still wanahamasisha mgawanyiko wa nchi yetu ya Tanzania, yani wale ambao wanaamini katika chama hiki na wale ambao wanaamini katika chama kingine, wale ambao wanaamini katika itikadi ya chama hiki na wale ambao wanaamini katika itikadi ya chama kingine. Na ndio maana Zitto Zuberi Kabwe akiwa ni sehemu ya upinzani ameweza kuandika kwamba siasa zilizo bora ni siasa za ushawishi. Ugumu tunaopata Tanzania ni namna ya kufanya siasa bila kuhamasisha au kugawa watu. Chuki, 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 kaandika mara tatu. Mwenye mawazo tofauti sio adui, anawaza tofauti na wewe tu, hatukui hatutafakari. Hicho ndicho ambacho ameandika Zitto Kabwe katika ukurasa wake mama wa Twitter katika haya ambayo yanaendelea. Lakini kuna mtu ambaye anafahamika kama Chandafa Grayson ameweza kuja kujibu ujumbe huo na kusema ya kwamba hakika mheshimiwa, lakini pia mheshimiwa, kumbuka hata kampeni za Tanzania zina shida. Utasikia ukimpigia kura mpinzani ataletewa vita, na tuna siasa za uoga sana. Huyo ndio mtu wa kwanza ambaye aliweza kujibu. Lakini kitu cha pili ambacho pia nimeweza kukinote kama ujumbe huu labda ulikuwa ni kwa upande wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kuna huyu jamaa aliweza kuandika ujumbe wa kwamba Chadema bado sana wamepoteza mvuto na hoja za ushawishi, wanaanza vitisho. Huo ulikuwa ni ujumbe ambao alimjibu Zitto Zuberi Kabwe, ambako hakuja kujibu kitu chochote, na zaidi tunaona watu wengi waliweza kuja kuandika, lakini kuna huyu alimwandikia kwamba hakuna cha chuki mkuu, tamaa zenu na wanasiasa wachache ndiyo zinaleta kutofautiana, wewe ni mmoja wao wenye tamaa, hilo ukubali usikubali. Huyu naye pia inaonekana amemshambulia Zitto Kabwe katika ujumbe huu ambao ameandika. Bana, ni ujumbe ambao una watu wengi sana ambao wameweza kutoa maoni hapa chini, na sijui Zitto Kabwe hasa alichokimaanisha ni nini, ila inaonekana alikielekeza moja kwa moja kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Hapa namzungumzia Freeman Aikaeli Mbowe, na ndio maana watu wengi wameweza kumjibu. Bana, mimi nachokuomba tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Na tunachojiuliza ni kwamba Zitto Kabwe ameungana na CCM katika swala zima la katiba mpya katika kile ambacho anakielekeza, ama anamaanisha nini? Out.
Cha muda mrefu sana kwenye nchi yetu. Hatimaye Rais Kikwete wakati ule akaona kuna umuhimu wa kwenda kwenye mchakato wa katiba. Tukatunga sheria mbalimbali kuhusiana na katiba na tukaunda bunge la katiba. Bahati mbaya sana, bunge lile la katiba lilirundikwa wabunge wa chama kimoja cha Mapinduzi. Kwa hiyo wakawa na uhuru wao wenyewe kufanya maamuzi wanayotaka wao wenyewe. Sisi upande wa pili, vyama vya upinzani na wadau wengine wasio kwenye vyama vya siasa, tulitamani tuitengeneze katiba ambayo ni shirikishi, katiba ambayo inaangalia maslahi ya nchi yetu kwa miaka 100 ijayo na sio interest za makundi yetu ya kisiasa. Hatukutamani sheria ya katiba inayoilinda Chadema au chama chochote kingine cha siasa. Tulitamani tutengeneze katiba ya wananchi ambayo inaangalia maslahi ya makundi yote ya nchi yetu. Mheshimiwa Warioba na tume yake walikusanya maoni ya wananchi kwa mara ya kwanza baada ya uhuru. Maoni yakakusanywa kwa makundi mbalimbali nchi nzima. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Warioba, alionyesha kwamba yeye ni mwananchi Ni statesman, ni kiongozi kuliko chama. Kwa hiyo akatengeneza yeye na kamati yake wakatengeneza rasimu ya katiba ya Warioba ambayo ililetwa katika bunge maalum la katiba. Sasa kule kwenye bunge la katiba, kwa bahati mbaya, kwa sababu bunge lile lilikuwa lina wabunge wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wajumbe wote wa Baraza la Wawakilishi kutoka Zanzibar, wakaanza kuangalia maslahi ya chama chao kuliko maslahi ya taifa. Sasa niteme mambo mawili matatu tu ambayo yalikuwa ya msingi sana kwenye mapendekezo ya Warioba, ambayo pengine yaliwatisha Chama cha Mapinduzi wakakataa, na ndio ulikuwa mwanzo wa mpasuko wa bunge la katiba. Sisi kundi ambalo tuliamini tulikuwa tunapigania katiba ya wananchi, ambayo tulikuja kujulikana kama kundi la Ukawa, yani Umoja wa Katiba ya Wananchi, tukajitoa kwenye lile bunge, tukasema hatuwezi kuona bunge maalum la katiba linapitisha katiba ambayo inaangalia maslahi ya chama badala maslahi ya taifa. Yako mambo ya msingi ambayo mzee Warioba alipendekeza, ambayo sio Warioba, ni wananchi waliokuwa wengi walitoa mawazo hayo na mapendekezo hayo. Na katiba, ndugu zangu wana kongamano, ni mali ya wananchi na sio mali ya viongozi. Miongoni mwa mambo ya msingi ambayo tume ya Warioba ilisimamia na wananchi walitamani yawepo ni kupunguza madaraka ya rais. Hilo sisi kama kundi mojawapo ya wadau wa taifa letu bado tunalikubali na tunakubaliana na mapendekezo ya tume ya Warioba. Kulikuwa kuna mapendekezo ya namna ya kuwawajibisha wabunge ambao hawawajibiki kwenye majimbo yao baada ya kuchaguliwa kuwa wabunge. Haya yalikuwa ni mapendekezo ya wananchi. Wale wabunge wengi wa upande ule wakaona pengine kwao ni doa, wakaamua kulikataa. Tume ya Warioba ilipendekeza kuwepo wa serikali tatu: serikali ya Tanganyika, serikali ya Zanzibar na serikali ya shirikisho, yani ya muungano. Zanzibar wawe na serikali yao kamili, Tanganyika tuwe na serikali yetu kamili, na tuwe na serikali ndogo itakayodili na mambo ya muungano. Hili jambo lilikuwa ndio muafaka uliotokea kuanzia Zanzibar mpaka Tanganyika. CCM kwa sababu wanataka muungano ambao hauna ridhaa ya wananchi, wakakataa pendekezo hili. Warioba na timu yake walipendekeza tupunguze ukubwa wa serikali. Tupunguze ukubwa wa serikali kuu, tupeleke zaidi madaraka kwa halmashauri zetu za wilaya. Wenzetu wa Chama cha Mapinduzi hawakutaka. Warioba alipendekeza tusiwe na wabunge zaidi ya 100 kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano. Sasa hivi tuna wabunge zaidi ya 390. Serikali ya Chama cha Mapinduzi haikuwa tayari kupunguza ukubwa wa bunge. Warioba alipendekeza tuwe na tume huru ya uchaguzi, ili tume ya uchaguzi isiwe inawajibika kwa rais wa nchi, na tume ya uchaguzi ipatikane kwa njia za uhuru na isiendeshwe na wizara yoyote ya serikali. Wenzetu kwa kuogopa kupoteza uchaguzi wakakataa, wakatamani tubaki na tume ya uchaguzi kama ilivyokuwa. Warioba alipendekeza tuwe na mgombea huru, kwamba isiwe ni lazima kwa kila Mtanzania kuwa mjumbe wa chama fulani cha siasa ili kuweza kupata nafasi ya uongozi, kwamba hata kama wewe hutaki kuwa Chadema, hutaki kuwa CCM, hutaki kuwa CUF ama chama chochote, basi uweze kusimama kama mgombea binafsi, maadamu wananchi wakikuunga mkono, basi uweze kuwa kiongozi. Hili nalo hawakulitaka. Kwa hiyo tukaanza kutofautiana kwenye bunge la katiba. Matokeo yake mwishoni wakaleta katiba iliyopendekezwa walioitaka wao Chama cha Mapinduzi. Tukawaambia katiba hiyo inakiuka matakwa na mapenzi ya wananchi. Sisi kama wabunge tusiokufungamana na Chama cha Mapinduzi hatuitaikubali. Tukatoka katika bunge la katiba. Ndugu zangu wana kongamano, nimesema nikumbushe kidogo mambo ya msingi yaliyotutofautisha, kwa sababu tunahitaji kwenda mbele kama katiba, kama taifa. Tunajua leo wako wazungumzaji kadhaa watawasilisha mada mbalimbali, Lakini mimi kwa dakika chache nyingine nieleze msimamo wa chama chetu. La kwanza, tunaamini mikutano ya hadhara ya vyama vya siasa ni haki ya kikatiba, ni haki ya kisheria na ni wajibu wetu.